Katika chumba chetu cha habari inasema Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa miwili kama ifuatavyo. Kwanza, Rais Magufuli amemteua Dr. Philemon Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza na anachukua nafasi ya Agrey MWanri ambaye amestaafu. Rais Dr. Magufuli pia amemteua Thomas Andengenye aliyewahi kuwa kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Andengenye anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye amestaafu. Wakati huo, Rais Dr. Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 9 kama ifuatavyo. Kwanza, Rais Magufuli amemteua kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza SACP Ismail Twahil Mlawa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, SACP Mlawa alikuwa mkuu wa magereza wa mkoa wa Morogoro na anachukua nafasi ya James Mugendi Ihuyo ambaye amestaafu. Rais Magufuli pia amemteua Jamila Yusufu kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Kabla ya uteuzi huo, Jamila Yusufu alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Lilian Matinga ambaye amestaafu. Halikadhalika, Rais Dr. Magufuli amemteua mhandisi Martin Ntemo kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, mhandisi Ntemo alikuwa mhandisi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na anachukua nafasi ya Sumta Nshuju Mshama ambaye amestaafu. Pia Rais Magufuli amemteua Salum Kali kuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Kali alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza na anachukua nafasi ya Dr. Philemon Sengati ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Rais Magufuli amemteua Wilson Shimo kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Kabla ya uteuzi huo, Shimo alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida. Halikadhalika, Rais Dr. Magufuli amemteua Kanali Matias Kahabi kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kanali Kahabi anachukua nafasi ya Saada Malunde ambaye amestaafu. Rais Dr. John Magufuli amemteua Abasi Kayanda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Kabla uteuzi huo, Kayanda alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu na anachukua nafasi ya Teresia Mahongo ambaye amestaafu. Rais Magufuli amemteua Lazaro Jacob Twange kuwa mkuu wa wilaya ya Babati mkoani Manyara. Twange anachukua nafasi ya Elizabeth Kitundu ambaye amestaafu. Hali kadhalika, Rais Dr. John Magufuli amemteua Toba Nguvila kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Kabla ya uteuzi huo, Nguvila alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Longido mkoani Arusha na anachukua nafasi ya Godwin Gondwe ambaye amehamishwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Gondwe anachukua nafasi ya Felix Lianiva ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo na wateule wote wanatakiwa kuwepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 6 Julai 2020 saa 4 kamili asubuhi.